Maadhimisho ya siku ya wazee ulimwenguni yalifanyika katika kaunti ya Kisii ambapo taasubi ya kuwachoma wakongwe kwa madai kuwa ni wachawi inakisiwa kukithiri. Ni katika hafla hiyo iliyofanyika katika uwanja wa michezo wa Gusii ambapo naibu rais alionyesha kukerwa na tabia hiyo.
Kuna mwenendo ambao sio mzuri katika sehemu tofauti tofauti za taifa letu, kwamba watu wanachukua wazee ambao ni wakongwe wanawabandika eti ni wachawi, alafu na kuwadhuru na kuwaumiza. Hiyo maneno lazima ikome.
Ruto akiwataka maafisa wa usalama kuwa macho na kuhakikisha kuwa wazee wamelindwa.
Wale wote wanaosimamia mambo ya usalama, kuanzia county commissioner all the way to the assistant chief, it is our primary responsibility as government to guarantee the safety and security of every Kenyan, and especially those who are vulnerable in our midst. And there cannot be a category that is more vulnerable than those who cannot look after themselves because they are old.
Lazima tuwaangalie wazee, tuwaheshimu wazee, tuwachunge wazee na tuwapatie wazee heshima kama vile tulikuwa tunawapatia kitambo.
Mpango wa pesa kwa wazee unaonuia kuimarisha hali yao ya maisha imewafaidi wakongwe 324,000 tangu mwaka 2013, shilingi bilioni 7.3 zikitengewa shughuli hiyo mwaka huu wa fedha. Hata hivyo, Ruto amewataka wazee wenye uwezo wasipiganie pesa za wazee na wale ambao wasio na uwezo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.